Mke huyo. Na mambo ya usafi.
Kama kawaida yangu.
Mimi nakukubali kwenye usafi tu. Uko vizuri sana mke wangu.
Si unanielewa mwenyewe.
Sana sana mke wangu.
Basi mume wangu, naomba nisaidie.
Alafu wewe, hiyo kazi ya kufagia tena, kazi ya kuinama, si kazi ya watoto wa kike.
Kwa hiyo hizi kazi zimeandikwa kwenye vitabu kwamba ni za wanawake na sio za wanaume. Wote haki sawa.
Picha hivyo mke wangu. Si unajua mambo ya kiuno tena mke wangu. Kauma, si unajua?
Ah, sasa mbona mume wangu hujafunga kifungo? Eh?
Kumbe nilikuwa siko sawa.
Hujaweka hata sawa, una haraka.
Unajua tena mke wangu, unajua anawahi kazini. Vipi dogo ameshamka?
Sijui kama ameamka vipi.
Sasa huyu itakuwaje? Mwendesha! Mwendesha! Mwendesha!
Atakuwa ameshaondoka.
Labda.
Maana wewe leo umechelewa sana kuamka.
Ni kweli unajua nini mke wangu? Wakati mwingine nachoka. Kazi nyingi, si unajua tena.
Pole.
Asante mke wangu. Chai tayari.
Sawa. Nilikuwa nafanya usafi hapa nikabandike.
Ah, basi usijali. Tena kuna mbele ya safari mke wangu.
Mume wangu.
Wala usijali mke wangu.
Basi nakutakia heri.
Haya, asante. Nakupenda mke wangu.
Safari njema. Wow. Mume wangu.
Haya, asante mke wangu. Naam.
Mbona leo maajabu mapema hivi?
Ah, mke wangu, kwani vibaya?
Hamna shida.
Nimependa tu kurudi vile nyumbani mapema mke wangu.
Karibu.
Ah, asante, na isitoshe kule biashara mke wangu sasa imebadilika, biashara ni mbaya sana.
Usijali mume wangu. Si unajua siku hazilingani. Kuna siku tunapata, siku nyingine inakosekana. Ila zote inabidi tumshukuru Mungu.
Unajua nikwambie kitu mke wangu. Na ndio maana kila wakati ninapokaa huwa nakufikiria sana mke wangu. Sababu ninapokuwa kwenye mawazo unarudisha kwenye furaha. Ninapokuwa kwenye furaha unazidi kuniongezea furaha. Hicho kitu mimi ndio ninachokupendea sana mke wangu. Vipi dogo kasharudi?
Hapana. Tangu alivyoondoka asubuhi sikumuona.
Alafu napiga simu yake simpati.
Oh, mume wangu. Si unajua mambo ya vijana. Anaweza kaa yupo tu kwenye mishe zake, lakini atarudi. Usijali.
Sawa mke wangu. Nikwambie kitu. Nimemisi leo nikusaidia kuchambua mchele.
Ha! Kweli kipofu leo kaona.
Ah, kwa hiyo unamaanisha mimi siwezi.
Unafanya leo, kesho unafanya hivyo hivyo.
Kila siku ndo kufanyia hivyo hivyo. Tena nataka nikalie kabisa chini.
Bwana, weka hapa chaguo lote.
Eh?
Weka hapa chaguo. Umenifurahisha leo.
Chakula kitamu. Ah, kwenye mapishi uko vizuri mke wangu.
Asante.
Hongera kwa hiyo.
Kawaida yangu.
Hivi huyu shemeji yako mwendesha umemwekea chakula?
Yeah, kama kawaida namwekea.
Jana chakula ulichopika cha wali kile umemwaga tu. Umemwekea hajarudi. Na leo tena umemwekea, unampenda sana shemeji yako lakini wakati mwingine anakutesa sana.
Lazima nimwekee kwa sababu najua lazima atakuja.
Na alafu na yeye ana umri mrefu, namtaja tu anafika. Mwendesha. Mbona huja unaingia kibabe sana?
Shoma.
Marahaba. Leo na siku ya pili ndani ya siku ulikuwa wapi?
Kaka. Nilitoka jana kwenda kuangalia tu mishemishe, sema nilichelewa kurudi.
Mshemshe gani sikuwa na faida kila siku unaingia ndani unatoka, unaingia ndani unatoka.
Mishemishe tu za mtaani. Asante.
Karibu tule shemeji.
Oh. Asante shemeji. Sema nataka nikaoge kwanza maana nimechoka.
Mwendesha. Njoo na maongezi na wewe. Mshimishi. Sio na faida. Angalau hata siku moja ungekuja hata siku moja na kreti la soda hapo, useme shemeji leo ingiza chukua soda iziweka kwenye friji hapo. Sijawahi kuona hata siku moja uje na hata na zawadi yoyote kwenye mishemishe zako. Sasa mishemishe gani ndogo?
Lakini kaka, mimi mdogo wako najua vizuri maisha yangu. Sina kazi maalum. Na hata elimu yangu pia unaifahamu vizuri. Wewe unafikiri mimi nitafanya kazi gani?
Umeona? Sasa na ndio maana mimi nimeona leo nikuite tuweze kuongea. Sababu ni hali ya kutokukuona muda siku mbili kwa kweli imenipa wasiwasi. Nimefikiria kukupeleka kwenye biashara zangu, kukuonyesha miradi yako ili uweze kuifahamu. Kikubwa nachokuomba bwana Mwendesha, naomba uwe makini sana na biashara. Na usiseme kwamba elimu nilionayo ni ndogo haitoshi katika ufanyaji wa shughuli. Hakuna. Kuna watu hawajasoma kabisa na ni matajiri, wameajiri watu waliosoma.
Kweli.
Kwa hiyo usiogope juu ya elimu yako. Kikubwa amini kile unachokifanya. Sawa?
Asante sana.
Shem vipi? Njoo tule basi.
Oh, chakula. Usijali, ngoja kwanza nikaoge, nakuja kula. Nitakuja kula baadaye. Unajua sasa nimechoka.
Ah, Shem.
Ngoja nikaoge kwanza.
Haya basi sawa.
Napenda sana shemeji yako.
Yeah, lazima nimpende. Si shemeji yangu.
Safi sana.
Nafurahi sana. Nimefurahishwa sana na kitu ulichokifanya kwa mdogo wako. Nimependa.
Kweli.
Yeah.
Mwendesha! Mwendesha!
Naam kaka.
Njoo mara moja.
Haya.
Nimekuita. Mimi naenda kuoga. Nahitaji twende mashine. Umenielewa? Kuna kazi nataka kukabidhi kule. Sawa? Tutakutana bwana Frank pale, nitawaelekeza. Ulikuwa unafanya nini? Mbona nilikuwa nakuita uko mbali kidogo?
Ah. Nilikuwa nawapa kuku chakula kule bandani.
Ah, kuna hapo chakula. Safi sana. Mimi ndio napenda yule mwendeshe. Nitakiwa mchangamfu, uwe mchakaramu. Yaani sio kwamba unakaa tu unazubazubaa nini. Umeelewa? Sasa nataka ukapige kazi kule.
Sawa. Haina shida.
Mashine, sawa? Sawa mdogo wangu.
Haya.
Haya. Frank, umeshahakika kabisa ya magunia?
Ndio bosi, nimehakiki kote. Upande huu, upande huo kote nimeshahakiki.
Sawa, sasa mimi na safari. Kuna sehemu ambayo naelekea. Karibu mwendesha.
Asante.
Na maongezi kidogo kumwelekeza bwana Frank hapa. Kwa hiyo tutamsubiria kidogo.
Haina shida.
Frank, mimi nakuamini sana kutokana na utendaji wako wa kazi.
Ndio.
Unakumbuka Frank nishakwambia kwamba kuna mdogo wangu atakuja.
Ndio bosi.
Ameshakuja. Mwendesha ndio huyo hapo. Sawa? Mwendesha. Njoo tuongee mara moja. Karibu na mwendesha. Frank, huyu ni mdogo wangu. Tena mdogo wangu kabisa wa damu. Kutoka mimi ndo yeye. Nimemleta hapa, lengo kubwa ni kusaidia na kazi.
Hamna shida bosi.
Na ninavyofahamu uchapaji wako kazi na uchapaji wake kazi mwendesha, hakuna kinachoharibika hapa.
Kila kitu kitakuwa sawa bosi.
Kwa hiyo ninachotaka kazi iendelee. Lengo kubwa ni kufanikisha malengo yetu ya maisha.
Kila kitu kitakuwa sawa bosi.
Sasa.
Karibu sana ndugu yangu. Mimi naitwa Frank.
Mimi naitwa Mwendesha.
Aha, mwendesha. Jina lako lina utata sana kidogo ndugu yangu. Sijui unaendesha nini? Unaendesha malori au unaendesha kitu gani?
Mimi naendesha kitu chochote kile ambacho kiko mbele yangu.
Karibu sana ndugu yangu. Hiki ndio kijiwe chetu tunachopatia riziki.